Jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Yesu, linda vijana hawa, neno litakalotoka kwa kila mmoja wetu likamfaidi na uzidi kuwainua zaidi, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Wewe Sara, karibu. Wewe ni mhubiri wa kwanza, na ningependa Sara uhubiri kwa msisitizo, uhubiri kwa hekima, uhubiri kwa jina la Yesu. Unajua Sara, Valentino, nyinyi ni watu ambao nimetoka na nyinyi mbali na singependa murudi nyuma. Njoo mbele Sara, fundisha kile Yesu amekwambia. Aya, tusimame ili aombe.
Tuamini na tuombe. Asante Yesu Kristo, asante Yesu kwa kunifikisha mahali hapa. Tazama Yesu, niendapo kuwafundisha, acha kiende kikakae katika akili zao. Na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Fanya introduction. Mimi ni Sara Karabu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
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 Kwa majina yangu naitwa Sera Karabu, mimi ni kijana nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tumsifu Yesu.
Amen. Amen.
Amina.
Leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Methali mlango wa 18 mstari wa 10.
Kitabu ni Methali 18 mstari wa 10 inasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Neno la Mungu linasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Tumsifu Yesu.
Amina.
Jina la Yesu ni ngome imara, hata mwenye haki hukimbilia akawa salama. Tumsifu Yesu. Wewe ukiwa mwenye haki, hata kama una shida zako, una magonjwa, una matatizo, ukimkimbilia Yesu utakuwa salama. Tumsifu Yesu. Amina.
Amina.
Tuende katika hiyo hiyo Methali 18 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Kitabu ni Mithali mlango wa 18 mstari wa kwanza inasema, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema.
Basi. Tumsifu Yesu. Amen.
Amina.
Neno la Mungu linasema, ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema.
Na uwe makini.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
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 Neno la Mungu linasema, wewe ukijitenga na wenye haki utakuwa na matokeo yako mwenyewe. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Sababu utakuwa ufuatana na wenzako, hata ukihubiriwa ufanye hivi, ukiambiwa nenda ukamhubirie yule mwenzako, anasema wewe nao upenda kunisumbua.
Rotate, rotate.
Yaani ukiambiwa chochote yani hutaki kukifanya. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Ushindana na kila shauri jema. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Ukishauriwa na mtumishi, ukiambiwa ufanye kitu fulani, wasema kwani lazima mimi nifanye? Si hata yule mtu mwingine yuko. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Yaani hutaki kufanya shauri jema. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ni machache, barikiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ashika Sara. Inapendeza eh? Tuwe watu wa kusikiza ushauri, iwe ni mzazi, ni mchungaji, ni mkubwa wako. Sasa hivi maisha ya siku hizi kuna wale ambao kweli bado wanaheshimu ndugu zao wakubwa, ni wachache, lakini kwa mfano una ndugu yako mkubwa. Zamani kama ulikuwa na ndugu yako mkubwa wako akikohoa unanyamaza kabisa, lakini siku hizi huyo mkubwa ndo anafanya kushikwa hivi, nyamaza wewe, fanya kuguswa hiyo pua, nyamaza wewe. Sasa hata sijui tunaelekea wapi. Yaani sasa huwezi kumsikiza mkubwa wako kabisa, si ni sawa? Mawaidha ya mtu mkubwa ni muhimu.
Muhimu.
Sara ametufundisha kuheshimu na kutokuwa mjeuri. Ukiambiwa jambo fuata hilo jambo, si ni sawa?
Jambo. Amina.
Sisi wakubwa zetu ilikuwa ni ukiona mkubwa wako ni kama babako ama ni kama mamako. Akikwambia kitu ukikataa, anachukua fimbo na akuchape, na mzazi akija anasema ndiyo muongeze. Lakini siku hizi Mambo imebadilika, si ni sawa? Lakini sisi nasi situwe na heshima kuheshimu wakubwa zetu, kama vile sahii kuna Sara, kuna Selina. Selina akisema Sara leo uendi mahali, kaa hapa, na utakaa hapo nyumbani. Selina akisema osha vyombo, wewe unaanza kumwambia wewe mbona uoshi? Unaona sasa inaanza hivyo tayari. Lakini mkubwa wako akikwambia osha vyombo, usiulize, osha tayari, si sawa? Osha kwa sababu ni heshima, kuheshimu watu walio juu yako, ndio na wewe utakuja kuheshimiwa. Nimependa vile ambavyo tunaendelea na haya mafunzo, vile ambavyo hata nyinyi mnahubiri, lakini mimi kwa upande wangu kama mchungaji nitakuwa nafundisha mambo zaidi ya haya ambayo yatawasaidia baadaye, ila nyinyi mkipata nafasi fundisheni ya kiasi chenu, si ni sawa? Lakini mimi nataka niwaweke katika mambo ambayo yanaweza kuwa ni magumu, lakini yatawasaidieni katika maisha yenu, si ni sawa? Valentino, nakukaribisha hapa mbele uje umalize dakika zako, alafu sasa nisonge tumalize kwa siku ya leo. Pigieni makofi. Majina yangu ni Pastor Charles Ongoro. Nashukuru Yesu kuwa nanyi mahali hapa. Amina.
Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Naomba tuinuke tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwingi wa rehema, hakuna mwingine kama wewe.
Ndiyo. Yes.
Nasi masaa na majira kama haya tunazama mbele zako.
Ndiyo. Yes.
Yesu, umetufundisha mengi na tumesikia neno lako.
Yes.
Wacha masaa na majira kama anapoenda kuwapa wanao chakula chako.
Yes.
Wacha Bwana kikafae katika rohoni na mwilini, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe.
Yes. Ndiyo.
Yesu, nenda Bwana ukatume malaika wako Bwana wakakae nasi hata tamati.
Yes.
Kwa uwezo wa jina lako tunaomba kuamini.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Valentina Kalinde, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amina.
Leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Methali mlango wa 10 mstari wa 27.
Maisha ya mtu yanaongezwa. Soma.
Kitabu ni Methali mlango wa 10 mstari wa 27 inasema, kumcha Bwana
Ehe.
kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amina.
Neno la Yesu linatufundisha kwamba kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Utakapomtumikia Yesu kwa roho na kweli, utakapomtukuza kwa moyo wako wote, Yesu naye atakuongeza siku zako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Amina.
Na pia neno la Yesu inatufundisha ya kwamba tutakapomcha Yesu jinsi anavyopenda mwenyewe, nao pia utaona mema yake na utaona akizidi kukuinua katika ulimwengu wa kiroho.
Mm.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu tena. Na pia neno la Yesu linatufundisha ya kwamba tutakapomcha kamili kamili kwa moyo wako, kwa moyo wetu wote na pia kwa ujana wetu, nasi Yesu atazidi kutubariki na kutuinua, na hata pia katika uzee wetu ama katika ndoa zetu Yesu atazidi kutuonekania.
Amina. Protect.
Tumsifu Yesu. Na pia Yesu,
Amina.
Amina.
utakapomtumikia Yesu, Yesu naye atazidi kuwabariki watoto wako na atazidi kuwapa akili ya kiungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Amina.
Hapo inasema bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Neno la Yesu linatufundisha kwamba wasio haki miaka yao itapunguzwa. Kwa hivyo utakuwa kama unamtumikia Yesu, mguu mwingine uko duniani, mwingine uko kwa Yesu. Hapo Yesu naye miaka yako ataipunguza. Hata kama alikuwa amepanga ufike miaka 100, hautafika miaka 100, hata utapata miaka 50 na Yesu atazidi, atakunyakua.
Yes.
Tumsifu Yesu.
Yes. Amina.
Na itakuwa ni mbaya unyakuliwe kama uko katika mikono ya Yesu. Tumsifu Yesu. Na itakuwa pia ni huzuni kwa watu waliomo duniani na pia kwa wazazi wako.
Amina.
Tumsifu Yesu. Na hao machache mbarikiwe.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza tupige makofi kwa kuhubiri vizuri. Ninataka tu kuwaweka katika hali nzuri ya maisha yenu. Mimi ninajua mkiniponyoka hapa katika hii stage sitawapata, kwa sababu mtu akiolewa ama akioa atajiita mzee tayari.
Na atajiita mama tayari. Sasa nataka ibada za wamama, sitampata tena kwa haya mafunzo ya matayarisho, si ni sawa? Kwa hiyo nasema kabisa, ili hata ukiingia upande wowote wa wazee ama wamama, iwe tayari umeshapata kitu cha kukuzuia, si ni sawa? Ninasema hivi, katika hii age ambayo tuko, mimi ni mzazi na niko na watoto pia, na ninajua ya kwamba hata mimi nilipitia ujana, nilipitia rika kama hili. Kuna mambo ambayo huwa inatokea ambapo sisi tunawafundisheni ya kwamba msiyachochee mapenzi. Elena Keti, ningetaka uje na vitabu vyako ukae hapa kwa leo, sawa? Sasa kuna mambo ambayo huwa inatokea ambayo katika ujana huwa mara nyingi tunajizuia tusije tukatenda dhambi ama tukatoka katika uwepo wa Kristo, si ni sawa? Lakini mambo hayo ni vizuri pia tuyagusie, kwa sababu tusije tukachochea mapenzi kabla ya wakati wake. Lakini pia tunaweka msingi wa mambo ambayo mnafaa kuyajua, si ni sawa? Sasa kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuliongea, ya kwamba kuna mambo ya uchumba ambayo vijana wanaingia. Wengine wenu itawafaidi baadaye, kwa sasa hii haitawafaidi, lakini chukua tu weke kama akiba, si ni sawa?
Amina.
Kuna mambo ya uchumba ambapo kijana anakuwa na mchumba wake, si ni sawa? Sasa katika hiyo hali ya kuwa na mchumba ndio nilikuwa nataka kuzungumzia. Tena ninazungumzia kwa msingi nikijibu swali la Lydia. Kuna mambo mengine huwa tunaenda tunatafuna, alafu tunarudi tunafundisha, si ni sawa? Lydia alikuwa ametumwa na rafiki yake kwamba je, anaweza kuolewa na mtu yeyote ambaye hata kama hakuokoka? Mimi nilijibu lile swali kwa wakati ule nikisema ya kwamba anayejua mtu aliyeokoka ni Kristo, na sasa mtu anaweza kuolewa na mtu yeyote tu, kwa sababu hata hao wengine walio ndani ya wokovu wanaweza kujifanya ni waokovu, lakini kumbe ni wajanja, si ni sawa? Kwa hiyo anayejua mteule mara nyingi ni Kristo. Lakini kwa vile wokovu umekuja, hatuwezi kudharau pia wokovu, pia tuipe uzito kwamba ni vizuri ukiolewa na mtu ambaye ameokoka, si ni sawa? Sasa tunaipa uzito wokovu, lakini hatuweki sheria kwamba huwezi olewa na mtu ambaye hajaokoka. Hiyo ndiyo hekima ambayo nilikuwa nazungumzia asubuhi ya kutafakari mambo na kuyaweka katika ufahamu, maarifa, alafu na nini? Hekima, ufahamu na maarifa. Methali 24:3, si ni sawa? Sasa tukienda namna hiyo, narudi kusema hivi, wakati mwingi ikiwa unataka kuingia katika uchumba, kuna vitu inakuhitaji wewe kama kijana kuzingatia, na hivi vitu ni muhimu sana. Usidharau kwamba mimi naenda tu kwa vile nimeokoka. Kuna vitu vingine ukiviona unaweza kuachana na huo uchumba ama na hiyo familia. Sijui kama tunaelewana. Na hii inafundisha nikiwa rohoni na pia nikizingatia mambo ya mwilini, si ni sawa? Ikiwa unataka wewe msichana, wacha nianze na msichana. Ikiwa wewe ni msichana na unataka kuwa na uchumba na mtu, angalia tabia za yule mtu na pia fuatilia historia ya kwao. Haya ni mambo ambayo nawaeleza ni muhimu sana, na haya ndiyo wazazi huwa mnakosana nao. Ushapendana na mtu, hujajua historia yake, hujajua mambo ya kwao ni vipi, hujajua wanaishi vipi, wewe umejimwaya mwa. Baba ukikataa mimi najinyonga. Utajinyonga, uliza mambo kwanza, ueleze mzazi. Sijui kama tunaelewana. Kwa sasa nafikiri nyinyi ni watu ambao mnanielewa vizuri, si sawa?
Amina.
Naleta picha ya kwamba ni vizuri kuchunguza familia ambayo unaanza uchumba nayo, maana katika ule uchumba inazaa nini? Ndoa. Si sawa? Huo uchumba utaenda mpaka mwisho, ndoa itakuwa. Sasa kuna vigezo ambayo mimi hupenda watu waangalie. Kitu cha kwanza ambacho kama mchungaji ninawafundisheni ni kwamba ni vizuri kuangalia kama huyu msichana ambaye nimemfuata, je, anamjua Mungu? Hicho ni kigezo cha kwanza. Huyu kijana ambaye amenifuata, vipi sister? Vipi sister?
Mimi nakuona nimekupenda bwana, unasemaje? Sasa ni kigezo kwanza ni uangalie huyu anamjua Mungu, ni extra advantage. Hatukatai, lakini ni extra advantage. Je, anamjua Mungu? Kama hamjui Mungu, kwanza muangalie yuko vi. Kuna wengine hawamjui Mungu, lakini ni kwa vile hawajajulishwa Mungu na wako tayari kumjua Mungu, haina shida. Kigezo cha pili, familia yao. Familia yao kuko vipi? Wazazi, mzazi wake ni mwizi, mamake ni mlevi, mjombake ni muuaji. Unaangalia vitu kama hivyo. Lakini sasa we unajimwaya mwaya tu, nimependa, nimependa. Ukishazaa watoto wawili, umeketi kwa nyumba asubuhi, unasikia kuna mwizi amechomwa. Ah, basi ni nani? Kumbe ni lile jambazi lako ulilolichukua bila kupiga mahesabu. Jamaa amechomwa, amekuacha na watoto wawili. Jamani, siongei mambo mchezo, nataka munielewe vizuri. Na sipigii kura kuoa ndani ya wokovu. Na wafungua macho tu ili mpate kuelewa, maana hata humo ndani ya wokovu pia kuna wajanja pia ndani. Lakini wewe unayeongozwa na Roho upate picha kamili. Kama Jackson amependa msichana, anamwangalia yule msichana, foundation ya kwao, mamake ni mcha Mungu, babake ni mcha Mungu, familia yao iko namna gani? Sio wewe unakubali tu kwa sababu umeona msichana mamake ni mlevi, babake ni mkora, hata anatembea na panga. Kuna mababa wanatembea na nyundo kabisa, ukimkuta yuko hivi baba mzima na nyundo saa moja moja. Yeye akikutana na mtu akimletea mchezo anabomoa kabisa. Sasa unaona sasa mambo kama hayo. Unaiangalia ile familia ambayo utaenda, maana katika ile family utakaa maisha. Haya ni mambo yanafaa kufunzwa na wazazi wenu, lakini nimegundua wazazi wengi hawakai na watoto wao. Mimi Pastor Ongoro nachukua hizo baraka mara moja tena zote nazinyakua
Sana. Zote.
kwa sababu najua wengine hawapati mafunzo kama haya. Sasa ukiangalia historia ya mtu ambaye anaenda kukuoa, kumbuka ukiolewa katika lile boma, wewe si mke wa yule kijana tu, kuna shangazi, kuna wajomba, kuna ndugu, utakuwa mke wa ile familia. Je, familia hiyo ina msingi mzuri? Hapa ndipo nataka niwaweke vijana wangu, usizuzuliwe na mapenzi tu ya kwamba I love you darling, darling, my yogurt na nini, na kumbe jamani mwizi. Unaangalia mahali unaenda kuko sawa. Hiyo familia, baba ni mcha Mungu, mama ni mcha Mungu, hawa ndugu wako namna gani? Sasa unaingia katika ile familia ukijua ya kwamba hata nikikosa katika hii familia sitafukuzwa, nitasamehewa, maana msingi wa wokovu ni kusamehe.
Samehewa.
Sina umeingia kwa hiyo familia utaachwa. Kama umekosa utaambiwa dada, Marko 11:25 anasema unapoenda katika maombi samehe. Sasa unasamehewa badala ya kubebeshwa mizigo unasamehe.
Samehe.
Sasa hii ndio foundation tunaangalia.
Unasamehewa.
Unaangalia kijana mwenyewe yuko namna gani. Haya, kama ni msichana unaangalia msichana ana msingi gani? Ni msichana anayemjua Mungu ama ni msichana tu hohehahe? Wapendwa, kuna watu wamepata shida katika mambo na kuoa, na nitapeana andiko sasa nikiwa najieleza pia. Mwanzo 20, nafikiri 28:1. Yakobo anataka kuoa. Haya maandiko nitawapa kwa haraka haraka, tafadhalini muwe mkiyasoma mkizingatia maelezo yangu, si ni sawa?
Amina.
Yakobo anataka kuoa, lakini babake ambaye ni Isaka anamwambia afanye nini? Mwanzo 28:1, si ni sawa? Yakobo anataka kuoa, lakini babake ambaye ni Isaka anamwambia, mwanangu, kweli umefika umri wa kuoa, lakini usioe hapa kwa hawa wana wa Kikanaani, nenda kule kwa wajomba zako, nenda kule kwa mamako, kwa sababu Rebeka alikuwa mama wa tabia njema. Sasa Yakobo hataki mwanawe aingie katika mtego wa visichana ama vimama. Anamwambia mwanangu Yakobo, huyo ni Isaka, anamwambia mwanangu Yakobo, umefika kuoa, rudi kule kwa Labani mjomba wako ukachukue msichana huko, kwa sababu anajua tabia za Rebeka na anajua tabia za Labani. Kwa hiyo tuzingatie sana, mara nyingi tuzingatie, je, wazazi wote wa huyo mchumba wako wameokoka? Hilo ni jambo la kuzingatia, kwa sababu kama kuna mzazi hakuokoka ama wote hawakuokoka, kuna uwezekano wa kumwambia mtoto wao huyu hataweza, huyu Si mshasikia nishawapa story kwamba kuna wazazi, wewe kijana ukipeleka msichana wanakuuliza huyu ataweza kulima huyu, umeleta huyu ataweza kulima huyu, umeleta huyu Sara ataweza kulima huyu? Kwani ulikuwa unaoa trakta? Wewe trakta bana, unaoa mwanadamu, si ni sawa?
Amina.
Hawezi kulima ama anaweza kulima, hiyo si swali, si ni sawa? Pengine ni mtu amejaliwa na kibarua, hata kwa mshahara wake atalipa watu walime. Sio unataka kulimiwa? Yeye anapokea payslip watu, atalipa hao watu wa kulima wamlimie mama mkwe. Sasa unaulizwa huyu ataenda mtoni kweli? Huyo ataenda mtoni kwani hawezi kwenda mtoni vipi? Ana uwezo wa kwenda kwa water pale akajaza fomu maji kaletwa kwa boma. Una shida gani mama? Si utulie bwana. Sasa maswali kama haya huwa yako mengi sana na wazazi wa msichana au wazazi wa kijana. Lakini zingatia, pengine kwa mfano Rosia anaenda kuolewa, azingatie hilo boma anaenda, wazazi wote wameokoka, wazazi wote wanamjua Mungu. Kama ni mmoja tu anamjua Mungu atajisema wacha niende kwa sababu mmoja anamjua Mungu tutashirikia. Lakini tayari uzingatie kwamba je, wanamjua Mungu wote? Ambapo wakimjua Mungu wote kuna msamaha, hakuna vita, si ni sawa? Na nikiwaambieni ya kwamba kutozingatia ni makosa. Wafalme wa Kwanza 11, Wafalme wa Kwanza 11 1 mpaka 13. Suleimani alipokuwa anataka kuoa hakuzingatia mambo haya ninayowaambia. Ninataka mkasome haya maandiko ili msaidike, na ningependa leo munivumilie niwafundishe huu ujumbe polepole tumalize, si ni sawa? Kwa sababu gani? Kuna wakati huwa sina nafasi, naweza nisije huku, na nikiwa na jambo kama hili wacheni nimalize, hata nisipopata nafasi, msiponiona itakuwa sawa. Selina, what is wrong? Mtu akikosea hapa ndani naongea English, what is wrong?
Ala.
Tell me what is wrong. Why are you sleeping? Okay, sit straight. Mtu akikosea naongea naye Kizungu. Kama hujui Kizungu usifanye makosa. Kama hujui Kizungu usikosee hili darasa, maana utauma meno sasa hivi. Haya, wazazi wote wameokoka ni kipengee kimoja, si sawa? Wazazi ni walevi au washerati au waizi. Kijana anaweza kuwa nakupenda, lakini historia ya kwao ni kwamba wao ni chukua chukua. Babake hata amepitishwa mbio hapo juzi akapiga kona, amesevu tu juzi, na wewe unaenda hapo, mtoto wa nyoka ni Babake amepitishwa mbio hapo, wewe waenda kuolewa hapo.
Nyoka.
Kwani yeye alizaa nini? Si alizaa mwizi pia? Kuna mambo mengine tuzingatie. Kwa hiyo unapoenda kuchagua kuolewa, ndiposa huwa tunampa mtu nafasi. Na wacheni niwakumbushe wasichana wangu, ukitaka kumjua mtu huwezi kumjua mpaka umpe nafasi. Nakwambia hivi, mtu akikutongoza anataka kukuoa, ama kijana Jackson, ukitongoza msichana unataka kumuoa, mpe time ya kumjua. Katika kile kipindi cha uchumba utamjua. Na ukimjua kama sivyo hivi ninavyosema, kata. Ondoka hapo, kwa sababu dalili si nzuri. Na ndio umjue ni lazima umpe
nafasi.
Sio umpe nafasi ya kuingia Yerusalemu.
Ala, ala.
Hapana. Yerusalemu tutaingia siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Sijui kama mmenielewa. Mpe nafasi kwamba ndiyo sawa, basi nimekubali, wacha tuangalie hali vile inakwenda. Vile unavyokaribiana naye utajua watu wa kwao, na yeye mwenyewe utamjua vizuri hasira zake na malengo yake na kuteta kwake. Kama ni mbaya
Kama
kata, kata kabisa. Usije ukaingia kwenye shimo.
Amina.
Usije ukaingia kwenye shimo. Historia ya familia. Unajua historia ya familia kule unakoenda. Kuna familia zina historia mbaya. Historia ya familia zingine ni mbaya. Kuna historia za familia vijana kwao ama ndugu zake ama boma lao, kazi yao ni kuoa na kuacha. Na nataka mimi, unajua nawapa mambo ambayo itawasaidia. Kwani hamjasikia hata unapoolewa hapo watu wanakuambia kabisa we utaweza? Mwenzako amekuwa hapo juzi ameshapigwa na chini ameondoka. Wewe utaweza?
Na chini.
Ndio nataka ni vijana mnielewe vizuri. Kuna ukishaona familia vijana wana historia ya oa wacha, Hapo toa miguu yako, maana hata wewe nawe utafanyiwa hivyo hii, utaachwa.
Bandika bakubandua.
Si ni sawa? Kwa hivyo fuata historia. Na kuna wasichana nao tabia ya kwao ni kwamba hawaolewi. Yeye akiingia kwa mume wiki mbili, wiki tatu, hata apikiwe kuku ataenda. Hata friji ya yogurt yeye ni wakwe,
Ni wakwenda.
Ni wakwenda,
anaacha vitu kwa friji, nyama imejaa kwa friji, makuku anaenda kula sukuma, maana yeye ni wakwe, alizaliwa wakwenda.
ni wakwenda.
Kwa hivyo ukiona historia kama hizo tunazijua hapa katika uchumba, ndio unapata kumjua mtu vizuri, si ni sawa?
Chumba. Amen.
Hiyo Wafalme wa Kwanza 11:1 mpaka 13. Suleimani hakusikia mawaidha. Yeye alioa wanawake nje ya watu wa kwao, alioa wanawake nje ya wokovu. Hiyo tunaweka nje ya wokovu. Na akaoa wanawake wengi tu.
Wokovu.
Ukisoma mpaka chini, hao wanawake walimgeuza akaanza kuabudu nini? Miungu. Siweki katika mtazamo wa roho, naweka tu katika mwili kawaida, si ni sawa?
Miungu.
Alikatazwa asioe, hata akaoa mwanamke Misri. Misri waliambiwa asioe Misri, yeye akaoa Misri kwa sababu hakusikia wala hakutaka kujua. Kama hivi leo ninawafundisha, si ndio? Kuna wengine wenu watanidharau, hawatasikia. Sasa usiposikia, matokeo ni haya ya Sulemani, kwa sababu kwa kutosikia kwake walimtoa katika uwepo wa Mungu na akaanza kuabudu nini? Miungu.
Mungu.
Kwa hivyo kama unanisikiza leo, mzazi akikwambia hii wacha, jaribu kureason na yeye kupitia kwa haya maandiko, na utaelewa mambo vizuri na hautaangukia kwenye moto. Na najua wasichana wengi wanapenda jamaa ambalo lina sura nzuri, kipochi kimefura, kudunda pia anadunda, hivi pia anatembea, na kuongea pia anaongea, mnapenda. Lakini jaribuni kufunua ndani, mfunue ndani.
Ndani.
Beauty and handsomeness come from the inside.
Kabisa.
Always look for people who are beautiful inside.
Sai.
Kwa sababu utamuona mtu kwa mtazamo wa nje. Na wacheni niwaambie wapendwa, katika uchumba mwanamume anaweza kujitolea kutumia pesa yake vizuri. Kama unataka chipsi, unataka na kuku, hata hujasema unaletewa. Lakini ingia katika ndoa, utaona makabeji tu. Makabeji, mkunde, omena gorogoro 4.
Amena. Ala.
Ule mpaka uchimue kabisa. Maana ikiisha omena
Leta nyingine.
Anakuja na oda.
Sasa mambo kama haya tunayajua mapema.
Mapema.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Sulemani alibadilishwa na wake wale aliowaoa kwa sababu ya kutozingatia anaoa wapi. Alioa Misri yeye. Na Wamisri katika ufunuo wa roho, wa Misri ni watu ambao hawajaokoka.
Hawajaokoka.
Ila sijapinga kuna wale hawajaokoka, lakini ni kwa sababu hawajapata hiyo neema na nafasi ya mtu kumweleza Yesu kwa njia nzuri. Sasa wewe unaweza chukua hiyo nafasi ukamweleza vizuri na akaokoka vizuri. Naenda kwa msichana ambaye alikuwa na tabia nzuri, Esther 2:1 mpaka 7. Esther alikuwa ni msichana aliyelelewa. Esther anaitwa Hadasa kwa jina lake haswa lile la kinyumbani anaitwa Hadasa. Kama vile anaitwa Zawadi. Hadasa. Sasa Esther anaitwa nani? Hadasa. Hiyo hiyo Esther 2 hapo mstari wa 6-7 utapata hilo jina. Sasa Esther alikuwa ni yatima. Wazazi wote wamekufa. Alafu sasa mfalme Ahasuero anataka kuoa. Mfalme Ahasuero ni mfalme aliyeitwa na Mungu, hakukurupuka. Aliliweka hili jambo kwa Bwana na akasema watafutwe wasichana wenye tabia nzuri na nidhamu nzuri na historia nzuri, ndio mfalme aoe.
Nzuri.
Sasa mfalme wa leo ni wewe. Wewe ndiye mfalme unataka kuoa. Chagua Esther, usichague Zereshi. Chagua Esther. 5, kuna Zereshi bibi ya Haman alikuwa mbaya na mawaidha mabaya.
Bye.
Mara nyingi sana katika uchumba, angalia kile mchumba wako anakushauri. Mchumba wako unaweza kuwa ni, naongea uchumba, siongei ndoa maana mjafika. Inaweza kuwa uko na mchumba lakini mkikaa nakwambia, mimi nilikuwa nataka leo nunue kuku, mimi nilikuwa nataka kesho, yaani yeye anataka, hana mawaidha mazuri.
Kula kula.
Hana mawaidha mazuri. Lakini ukiona mchumba wako anakuja, mmekutana mahali mnakutana, nakwambia My love, hii shati mbaya. Hii shati mbaya. Kama hutanunua nyingine nitakununulia. Huyo ni mtu ambaye anaelewa.
Hapo sasa amesema sasa.
Wife material.
Sawa sasa.
Kama hutabadilisha hii, mimi nitafanya bidii nikuletee.
Sasa sibadilishi makusudi sasa.
Alafu pia ukiitisha vitu vya ghali anakwambia usiitishe vitu vya ghali. Huko kwako nyumbani una mabeseni.
Basi.
Una masufuria. Sio ununue machipsi hapa na huko nyumbani unapika na vikombe ama visahani vya
Anakuletea sufuria na sahani.
Kuna wanaume wanaweka sahani ya plastiki kwa jiko, hana sufuria. Sasa huyo ni wife material.
Hapo sasa.
Si ni sawa?
Sawa kabisa.
Alafu nyinyi wasichana wangu, wacheni niwaambie, wanaume wote hata wale waliozaliwa leo wanaogopa kuombwa pesa.
Ala.
Wote.
Kweli.
Wote.
Kweli kabisa.
Kitu muhimu ni umweleze akuelewe, lakini sio nipe nipe.
Basi.
Wote wote wote, kuondoa Pastor Ongoro peke yake.
Watu wa mchana mweupe.
Yeye hana shida na pesa. Yeye ukitaka utape.
Hapana.
Na Jackson.
Wanaume wote wanaogopa kuombwa pesa.
Wapi?
Usiwe msichana waombaomba, utajiharibia CV ya mawaidha yako unayompa mchumba wako itakusaidia, si ni sawa?
Yako.
Amina.
Kwa hivyo Esther 1, Esther 2:1 mpaka 7 inaeleza uzuri wa Esther. Je, wewe msichana wangu umekaa hapo, wewe ni Esther? Esther alikuwa na ushauri mzuri. Esther akapika, akamwambia mfalme, nataka kukuona, akaokoa wana wa Israeli. Wewe ni Esther? Jiulize hilo swali ukasome mwenyewe, si ni sawa?
Ndio.
Amina.
Wakati wa kuoa ama kuolewa, hili jambo nimewahi kuliongea lakini narudia. Wakati wa kuoa ama kuolewa, usiangalie uzuri wa mtu wa nje. Unaangalia msichana amebeba kweli, sitting allowance iko sawa, au yuko sawa kifua, sura yuko sawa, mwili yuko sawa hivyo.
Ala. Sawa.
Alafu na wengine wanaweka makucha mpaka huku, naangalia huyu atafua lini, atafua nguo kweli?
Sasa atakutoboa huyo sasa hivi.
Sasa wewe ndio unataka kuoa na unapenda vizuri ambavyo vishatengezwa tayari,
Atakupara huyo.
Tayari.
hata kufua hawawezi. Wakati wa kuoa msichana, wewe wakati wa kuoa kijana, usiangalie uzuri wa nje, angalia utu wa ndani. Kama vile nimekwambia, mtu mzuri utamjua, anakupa mawaidha. Ukimwambia tu mimi basi nimekuja, wacha hapa niitishe hapa. Waiter njoo, lete chipsi na kuku. Alafu sasa na mimi niletee nini na nini, anakwambia ni chipsi na kuku kweli, lakini umeshafanya hii na hii. Kama hujafanya hii na hii, ninunulie soda tu. Mimi niende nyumbani. Sasa unakuta amekuweka katika mambo mazuri, wife material, si ni sawa?
Mazuri kabisa.
Kabisa.
Lakini kuna yule umeitisha chips na kuku anakuuliza hiyo itatosha, si uweke kuku mbili, si aweke kuku mbili hapo.
Uongeze. Sasa ya kukurobo.
Anakwambia sasa, anakuuliza sasa kuku mmoja unaitishia nani?
Haikutosha.
Kuku wezi imekuwa kuku mmoja wa nani?
Tumbo kichwa hilo.
Waambia ni anasema mimi si mmoja, mimi nataka kuku tatu hapa.
Ala.
Yaani mambo ambayo sio. Jamani tuangalie, kuna unaona hao mama zenu wako pale kanisani. Hamjawahi keti nao wakawapa story, lakini katika maisha yao kuna wasichana waliachwa ndio wao wakaolewa. Hao wasichana waliachwa kwa sababu ya tabia hizi nazungumza. Mwenzako ataachwa, wewe uolewe kwa sababu ya wewe kuwa na tabia nzuri.
Nzuri.
Ukiwa na tabia nzuri, wewe ni hot cake, unatafutwa. Nakwambia kuna watu wana pesa zao na wameshindwa kuoa kwa sababu kila akipata huyu ni magharama tu. Akikutana naye leo wameongea tu, hello, how are you? Yeah, can you send me 10 million there? Yaani yeye ni sending M-Pesa tu.
Niseni.
Ameomba asubuhi, ameomba jioni. Si vibaya, lakini usionyeshe sura yako
Wengine wengine ukiwaambia
Mapema.
mapema.
mbona unaniomba pesa?
Sasa hapa ndipo naja pointi yangu ya muhimu. Pointi yangu ya muhimu ni Ezekiel 44:22, ni kwamba inasema ya kwamba watumishi kama sisi tukifiliwa na wake zetu inatupasa tuoe mwanamke bikira ama tuoe mwanamke ambaye ni mjane lakini alikuwa ni mke wa mchungaji. Mjane ambaye alikuwa mke wa nani? Wa mchungaji kama mimi. Si ni sawa? Sasa nimeleta hilo neno bikira kwa nini? Leo hii ukitaka uolewe katika ndoa nzuri, Ni ujilinde, atakaye kuoa akupate ukiwa bikira, si ni sawa? Wasichana wangu, mbona hamko na mimi?
Tuko na wewe.
Ukitaka upate kuheshimiwa katika maisha yako yajayo ya ndoa, ni huyo jamaa atakayekuwa anataka kukuoa akupate ukiwa safe, bikira.
Safe.
Na kama ulishapita hiyo stage, kuna ubikira sasa wa kiroho. Haifungwi. Kwa sababu ubikira wa kiroho ni upi? Umesoma from your own mistakes. Sasa katika uokovu ulioupata, sasa umezingatia kufunga milango yote, sava zote mpaka za madirisha.
Sawa, funga sawa, funga sawa.
Hakuna sava inafunguliwa mpaka siku ile utakapokutana na mtu.
Na mwenyewe.
Lakini nyinyi mlio hapa, najua wengi wenu ni mabikira. Tafadhali, ukitaka kuheshimiwa mpaka kuingia kwa huu udongo, shikilia huu ubikira. Siku moja utakuja kunikumbuka. Mwanamume akikupata wewe ni bikira, ni rahisi sana kukusamehe. Yaani hata ukimkosea anakasirika, lakini mwisho anasema huyu alijilinda, alijitunza huyu, wacha nimsamehe. Si ni sawa? Kwa sababu ya ule uaminifu. Bikira unaonyesha uaminifu wako kwa yule mtu ambaye anakuoa, si ni sawa? Kwa hivyo jilindeni wasichana wangu, mfunge milango yote. Siku ikifika ukiolewa utakuja kunieleza kwamba ulinieleza kweli. Unaona wanandoa wengi wanakosana na hawaachani kwa sababu ya hili jambo ninalowaambia. Si ni sawa? Kwa hivyo jilindeni. Kuna mtu anaweza kukutaka, mkubalie uchumba, haina shida. Mwambie yes, unataka uchumba. Yes, nipe namba yako kwanza. Nipe namba yako.
Kisha
Lakini akikuita usiku njoo saa mbili mbili, hapo mwambie leo kumeshiki.
siji.
Hapo sasa mpaka siku ya mwisho. Na ninawaambia mtaiona raha kwa Kristo. Si ni sawa?
Amina.
Lindeni ubikira wenu, Yesu awabariki. Pastor Ongoro yeye yake huwa sio mengi, ni apige pilau anywe maji ateuke.
Pilau bayoda.
Amemaliza, si ni sawa?
Kuna muda wake.
Na katika mambo ya huu uchumba ninaoelezea vijana mlio hapa wa kiume, usipozingatia mambo haya unaweza kuangukia mwanamke kama mke wa Ayubu. Tusome Ayubu 2, hiyo tu ndio itasomwa. Bibi ya Ayubu, Ayubu 2 mstari wa 9. Nafikiri namalizia hapo kwa leo. Itawafurahisha. Nimpe Elena dakika 2 aongee alafu tuende zetu. Ayubu alipata mke na yule mke kumbe alikuwa ameficha sura yake. Ayubu alimjua wakati wa ugonjwa. Je, mwenzako akiwa mgonjwa utasimama naye? Ayubu 2:9 soma.
Kitabu ni Ayubu 2 mstari wa 9 inasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utukufu utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe.
Yes.
10.
Tosha tu. Mkufuru Mungu uka? Sasa kuna wasichana Okay, twende mtumishi, haina shida.
10 kuna pointi. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya?
Amina. Si unaona sasa? Ayubu alimuoa mke wake, kumbe alikuwa amejificha. Hivi sasa kijana katika kanisa kunaweza kuja msichana. Haleluya sana Bwana Yesu. Bwana, hata yuenda mpaka chini, chini kwa chini. Anaenda mpaka chini kwa chini.
Staili zake. Zile staili za yeye.
Lakini kumbe ni bibi ya Ayubu. Ikifikia mambo na imani, anakwambia hapo ondoka. Sasa bibi Ayubu hakuwa na imani. Na shida ilipotokea bibi Ayubu akaruka. Akamwambia Ayubu, sasa wewe Mungu wako hawezi kukusaidia, achana naye. Ayubu akamjibu kwa hekima kwamba kwa Mungu tupate mema peke yake, tusipate hata na mabaya. Jua kwa Mungu tunapata mema na pia anaweza kutuacha tukapata na mabaya. Ukishaamua katika uchumba au ukiruka ukiingia katika ndoa, kubali yote. Usimruke mwenzako. Ndio maana ninakwambia unapofanya chaguo la uchumba, angalia jamaa mwenyewe, angalia historia ya kwao, angalia kwao ni wacha Mungu, angalia wamekuwa namna gani, na utakuwa umepata mtu wa sawa wa kuishi naye. Alafu pia angalia hasira za yule mtu, anapoongea ana hasira kiwango gani.
Ni sawa sawa? Na ule msichana pia umwangalie ana hasira kiwango gani. Isije ikawa mkishaoana ni kwamba ukimwaga mboga ninamwaga si huyu amevunja masahani, wewe umevunja sufuria. Inafaa mmoja wenu awe ni wa kutuliza. Kukiwaka moto mmoja anatulia. Na wacheni niwaambie hata mama zenu walio pale, kama kuna mama ambaye mzee akinguruma anamwambia pole mzee wangu nitarekebisha, huyo mama hatawahi kuwa na shida katika maisha yake, kwa sababu amegundua siri ni kuomba msamaha. Lakini mzee akikasirika na mama naye anakuja juu, usiniletee bwana, mimi nina kwetu, kwanza nitakuletea brother yangu akutwange. Wewe unamwambia mume wako hivyo, nitamwambia brother yangu nitamleta akutwange kweli.
Jawachanganya
Sasa wewe
nyota. Wachanganya
unazidi kuwasha moto badala ya kupunguza moto, si ni sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nimpe Elena nafasi, lakini zingatieni unapochagua mchumba. Chagua mcha Mungu, chagua mtu mpole, chagua mtu mzuri. Una swali? Wacha nimpe Elena tu nafasi kwa dakika 3-5, alafu nirudi nichukue maswali nifunge kabisa tuende nyumbani. Si sawa?
Sawa.
Litulize tu swali lako litajibiwa tu. Karibu dada Elena.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Amina.
Mimi nashukuru siku ya leo kuitwa katika hii, sasa niite kongamano ibada ya vijana.
Ibada ya vijana.
Karibu niite kongamano ya vijana.
Hapana, ni ibada.
Mimi ningeanza na kusema hivi, ninawashauri nyinyi vijana, kwa sababu wakati huu ni wakati wa mwisho na ni wakati wa hatari, hasa nyinyi youth mko katika hali mbaya sana na mambo mengi yanawalenga nyinyi.
Ndio. Ndio.
Fashion za nguo zinazokuja saa hii zinawalenga nyinyi vijana. Fashion za kunyolewa zinawamulika nyinyi.
Ndio.
Sasa mambo mengi muyaangalie sana kwa undani, kama watoto ambao wamelelewa kwa misingi ya Kikristo. Alafu kitu kingine, marafiki. Marafiki. Wewe msichana, muangalie sana mchumba wako. Ukweli ni kwamba mchumba akitafuta msichana ama akitaka kwenda kwao, huenda na mwenzake. Mpeleke kwa karamu. Nimeona msichana. Huwa wanaenda wangapi?
Wawili.
Taka kujua huyu rafiki yake mwanzo anafanya kazi gani. Hawa watu ni watu wa aina gani? Maanake mzungu anasema if you want to know Elena's behavior, taka kujua rafiki wake wa karibu,
Rafiki zake.
No, his friends.
utampata. Sasa muangalie sana marafiki. Hebu tutasoma andiko. Hebu soma Samueli wa pili 13.
Lakini
Anza hapo 13. 13 verses 1.
kitabu ni
Second Samuel.
Samueli wa pili mlango wa 13 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
Ndio.
2.
Endelea.
Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali.
Ndio.
Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno la lolote. 3.
Endelea.
Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi, naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. 4. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku?
Unakonda?
Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yake Absalomu.
Sasa unaona hapo mtumishi, huyu Amnoni ameanza kumtamani kazini yake, tena anamtamani sana mpaka amekonda.
Konda akakonda fish.
Sasa kukatokezea rafiki ambaye sasa ni rafiki wa kumshawishi aingie kwa mashaka. Akamuuliza, mbona umekonda hivi wewe? Si uniambie. Si uniambie kile kinakukondesha. Ndio sasa na yeye akamfungulia moyo wake. Hebu soma hapo mbele.
Aya 5 inasema hivi, Yonadabu akamwambia, Lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama mwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile. Akaenda akaandae chakula machoni pangu nikiona nikakile mkononi mwake. 6. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi
Anipikie.
Amina.
aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake.
Dunga pose ya mtumishi na utulie. Huko kwengine mtajisomea hapo. Nendeni mjisomee huko mbele.
Ndiyo.
Tutafikisha hapo kwa sababu ya muda.
Amina.
Sasa Amnoni aliambiwa na huyu rafiki yake, wewe jifanye umgonjwa ulale.
No.
Alafu babako akija umwambie amuite Tamari, amtume, amwambie nenda ukampigie chakula ndugu yako kule ni mgonjwa. Ndio upate nafasi ya kumkama, ya kumuwai. Na kwa kweli ilifanyika hivyo, na akamuwai kweli na akamharibia umbikira wa Ninakuja wapi?
Wake.
Ninakuja hapo, nina pointi mbili. Moja, muangalie sana marafiki. Kama ni wewe mtumishi Jackson, angalia rafiki yako mnayefanya kazi na yeye kule, anakushawishi nini?
Ndio.
Anakwambia nini? Ukisikia hayo maneno hayaingiliani, manake wewe umeokoka, huyo mwambie bye bye. Mtumishi Neema ni msichana kule unakoshinda kazini, ukimsikia maneno yake ni ya saa zote wanaume wanaume, hapo huyo achana naye, mriche.
Wachana naye. Mriche.
Haya.
Unasikia? Alafu sasa kupigiwa masimu kwenda kwa wachumba, hiyo ni kitu hatari kabisa. Hiyo ndio inamaliza wasichana na wasichana kutiwa mimba. Na akikutia mimba, ukimpigia simu umwambie unajua mwezi wa pili sikupata ugeni. Why? Anakwambia I'm not ready to be called a father. Kwani unjui family planning zinachukuliwa wapi? Nani alikwambia anataka mtoto? Anatoa laini, anatupa, na hiyo
The number you have called
ni mteja.
is not available.
Can be reached. Unasikia? Mtu asikuite kwake, usikubali.
Ndio.
Kabisa.
Na akikuita, chukua Rosi, chukua Neema, chukua Valentine, and then in group.
Amina.
Simbarikiwe.
Amina.
Amina.
Lakini kuna wachumba ambao wanajipanga wenyewe, wanaelewa, hata hiyo haiwasumbui.
Tawachanganya nyote.
Lakini kama mtu haelewi mambo ya Mungu ndiyo inaweza kumtatiza.
Mwesachanganya nyote.
Ni hosti huyo.
Wewe na mchezo.
Amina. Vijana wangu mko imara, mko imara.
Amina. Ndio.
Namuona dada Elena amewapa funzo zuri sana.
Sasa
Kabisa.
Elena anajua kupoteza ubikira ni hasara, si ni sawa? Huyu Elena mahali ametoka, wachaneni na Yesu afanye kazi.
kabisa.
Amina.
Wachaneni na Yesu afanye kazi. Haya, mwanangu Selina, karibu.
Tumsifu.
Amina.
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 Mimi nilikuwa nauliza. Kuna ile for example una date mtu, sasa ni mchumba wako yani. Alafu umeambia wazazi wanakuambia eti chunguza familia yake kama venye umesema, uchunguze familia yake. For example kama ako na wazazi, uangalie ndoa ya wazazi wake. Kama wameachana ama bado wanaishi pamoja. Na kama wameachana uangalie ni kitu gani chenye kimewafanya waachane.
Ndio.
Alafu pia uangalie misingi yao juu, unaweza olewa hapo pia na wewe muende mkaa alafu muachane.
Sio, nimejaribu karibu, ni sawa kabisa. Mara nyingi mzazi huwa ni kama Mungu wako wa pili, na mzazi akiongea jambo litie maanani kidogo, si ni sawa? Yeye kuna mambo anaona ambayo wewe huwezi kuona. Kuna wazazi wanaweza kuwa wako pamoja katika ndoa, lakini kila siku ni kelele, ni kuyumbana, hakuna amani. Na kuna wazazi wameachana, lakini hakuna ubaya. Kuachana kwao ni kwamba ilishindika tu wasikae pamoja, si ni sawa? Sasa vitu kama hivi ukivichunguza na roho anakaa ndani yako pia, wewe unaomba kweli, unaomba Mungu, Mungu atakufunulia, si ni sawa? Nikirudi kwa hilo swali lako ndio nilieleze vizuri. Ukiangalia kama wasichana wangu ama msichana wangu Magi na Kioko vile ninavyowapenda, ilikuwa hivyo, babake na mamake Kioko hawako pamoja, Lakini Kioko si ameshikilia imani. Huwezi kumhukumu mtu kwa kosa la mwingine, inategemea roho amekuongoza namna gani. Na si unaona Magi na Kioko wako sawa, ile ya wazazi wao vile waliachana kule, watatengeneza wao wenyewe, na baba anampenda mtoto wake na mama pia anampenda mtoto wake, lakini kuna mambo ambayo imekuwa ni ya familia. Unaona sasa haiwezi kutengezeka na hawataki kujikubali, labda wamkubali Yesu hilo jambo liondoke. Sasa kuna mambo ambayo wewe mwenyewe utaongozwa na roho. Sijasema kwamba huwezi kuingia kwa familia ambayo watu wameachana, lakini inategemea wameachana kivipi na kuna misingi gani. Lakini pia kuna familia ambayo wanaishi pamoja, lakini ukitazama hivi kwa macho unaona crack. Unaona hapa kuna shida. Na kitu muhimu, msichana wangu Selina, ambayo nakwambia, angalia sana unaenda kuwa mkaza mwana wa mwanamke gani. Waweza kula mangumi wewe. Pigwe na chini, ubebwe.
Ni kwetu.
Na ni mavya.
Bwanako masaa ya kurudi kwenu wacha, bwanako hajarudi umekamatwa. Ndio unatwangwa sasa.
Mama kwani.
Utwangwe mpaka upigwe na ukuta kabisa. Mavia huyo.
Bwana akija kupata na madamu.
Mavia na challenge baya sana.
Alafu upate mama
Anabaika yuko hivi Mavia. Sasa angalia unaenda kwa Mavia ga? Si wewe unaambiwa unajua Mavia yangu ni huyu. Sasa angalia huyu Mavia. Je, tunaendana?
Alafu upate kijana mwenyewe mtoto la mama.
Sasa utatwangwa hata akiwa hapo. Wakati ushaolewa utakuwa unasomewa na kufanyiwa hivi na mama mkwe na mume wako amekaa hapa. Kwa sababu wacha nikwambie, kuna ndoa ambazo watu wanaoa lakini bibi anatawaliwa na mama, si na bwana.
Ndio.
Mamake bwana ndiyo boss. Akisema usinunuliwe nguo utakaa mwaka mzima.
Gani
Ni kweli.
Mama sasa, mama niruhusu nimnunulie mke wangu nguo. Kuna, wacha nikwambie, kuna wanaume ama vijana ambao akioa akitaka kwenda kulala na mkewe anauliza mama.
Acha kununua kitunguu mpaka apige simu. Anapiga simu hata kununua kitunguu mpaka apige simu.
Sasa jamani, haya mambo hatuyaongei polepole. Kuna mama mkwe ngangari, ngangari.
Gangari kwa mwili wake.
Wewe nafikiri umejibika, roho akuongoze.
Ai.
Mwingine? Karibu karibu Valentino.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Alafu kuna kitu yenye sahii wazazi wanaambia watoto wao.
Ehe.
Wanakwambia mwanangu, kama unaenda kuolewa, vunja laana za mababu zako na pia na vunja roho zilizotufuata sisi kwa ndoa zetu.
Kabisa.
Ehe. Amina, keti tu. Pengine huwa ni usisitizo wa mambo ambayo yalitokea. Nikisema hivyo ni kwamba katika kila boma siku za nyuma tulikuwa katika dini kabla ya Yesu kuja, na kila boma ilikuwa na vituko vyake. Kila boma ilikuwa na wachawi, ilikuwa na wazinzi, na hata kuna watu walikufa bila kuolewa, hizo roho bado zinafuata watu. Lakini siri moja ni hii tu, wakati utakapookoka na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako kweli kweli, 100 kwa 100, na unaomba na kufunga, hazitakufuata. Anayevunja madhabahu ni Yesu. Tusirudi tena kutaka kuchinja tuvunje madhabahu. Hapo ulipookoka na Yesu uliyempokea, huyo ndio umshike vizuri, yale madhabahu yote yatavunji, maana damu ya Yesu si ndiyo nayo tutakasa. Sasa tukisema kwamba turudi tena kwa mizimu kuvunja madhabahu, vile huyo anasema ni kuomba, ni kufunga na ni kujitakasa ukiwa ndani ya Bwana. Yaani huyo Yesu basi umshike kwa ndio kuvunja madhabahu, si ndio?
Kweli.
Wakati unapoenda kuomba unamwambia Bwana, wazazi wangu waliopita, mababu zangu walifanya hivi na hivi, mimi nimekataa, niko ndani yako Yesu nilinde. Sasa wengine katika familia yenu itawafuata, lakini we uliye ndani ya Yesu haitakufuata, maana umeamua ni Yesu 100 kwa 100. Si ni sawa? Nani mwingine?
Alafu umesema eti kama uko na mchumba alafu amekupeleka out hivyo, uagizie vitu vingi, alafu bibi waanze kusema eti waniagizia hii kitu fulani kitu fulani umfanya nyumbani. Sasa akikwambia wewe tulia, mimi si ndo nalipa.
Sasa hapo umepata go ahead, lakini point ishapita.
Point zishapita. Yeye mwenyewe ashakuelewa kwamba huyu hata kama nimemnunulia lakini ana reason. Lakini sio yule wa kwamba umeona vitu vingi hata bado unauliza chocolate iko wapi. Huna huruma, yani huna huruma.
Soda baridi.
Karibu karibu.
Msifu Yesu.
Amina.
Msifu Yesu tena.
Amina.
Unajua sisi wanaume tuko na kitu kimoja. Kujibu swali la Selina. Unapopata mchumba huwa kwanza unaweka vigezo ama unaangalia kama unataka kumpima, unaweza kuwa umetolewa out kama hivi. Na si kwamba eti hana hiyo pesa. Hiyo pesa ako nayo kweli kabisa. Sasa atakununulia kila kitu pale akuwekee pale kwa meza. Sasa huwa anakupima. Utaongea nini? Utataka kuongeza ama ndio utanishauri nifanye hivi ama ni na kupima kabisa. Anakupima kabisa. Lakini sasa wewe kama unajua kabisa huyu mwenzangu nampenda na kwake uko hivi hivi na hivi. So utamshauri kwa wema. Lakini na kama wewe tayari ni wale wakuja ni kule nimalize niende. Sasa atakujua tu.
Amina. Na pia hicho kipindi cha kuangaliana ni cha muda tu. Sio ati ni kitu kinaendelea. Ni kwamba akishaona kwamba huyu ni mwaminifu sasa anaanza yeye mwenyewe pia anajifunua kwako, anakuwa wazi. Si amekujaribu na step hii umepita. Sasa anakuweka huru. Ndio unakuta mnaanza kwenda mahali na mchumba wako mkala, lakini wakati wa kulipa akaenda yeye akalipa. Na mnaweza kwenda mahali na mchumba wako baadaye wakati wa kulipa akakupa wewe pesa ukalipe. Kwa sababu wewe ukilipa ile ya kwanza si alikupa ukalipe, alafu hukuregesha change. Ya pili utapewa ukalipe tena.
Hakuna.
Umekula 600, 400 zote, 400 zote umezitia mfukoni hukuregesha, utapewa tena.
Kwa hivyo nakwambia
Jamani, si tunaangaliana hivyo. Sasa ukienda ukilipa pale kwa counter 1000 hii uregeshewe 400, uje mwambie change yako hii. Ashakuamini. Next time hana shida na we, lakini ukiona umechukua leo, umechukua kesho mkikutana tena mnywe chai, anaenda mwenyewe kwa counter, jua kuna kumegonga kitu hapa.
Aenda na pochi chooni.
Hapa kumeleta kumeleta shida.
Shida hii.
Sijui kama kuna mtu ana swali. Karibu sana. Tunaenda tukimaliza.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi na swali. Kwa mfano nini mimi na mamangu, alafu aja yani akwe na hasira yule mama kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya.
Hebu Sara, hebu fanya. Unapiga mswaki vizuri. Unapiga na dawa gani?
Na
Hizi za wakora hizi.
Na tiga.
Pana, badilisha dawa.
Tiga.
Badilisha dawa, nenda kwa herbal. Sawa? Colgate herbal.
Wazazi ndo wananunua.
Si ni sawa? Sitaki mchumba sikupate alafu nikose pilau hapa. Rudi kwa Colgate herbal.
Kweli.
Si ni sawa? Haya, twende.
Akuwa amekasirika sababu yangu mzazi, kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya kosa.
Asugue meno.
Alafu anitamkie jambo baya, yani anilaani.
Mzazi wako.
Anaambia wewe utakuwa na furaha kwenye ndoa yako. Alafu mzazi aje akufe. Alafu uje olewe.
Alafu
Itakuwaje?
Ni hivi Sara, ni swali zuri sana. Kuna wakati mkiwa Gen Z ama mkiwa vijana wa miaka 13 mpaka 19, huwa pale kuna ule don't care. Unaweza hata kumjibu mamako kama ambaye ni dadako ama msichana mwenzako. Yaani hicho ni kipindi cha jeuri fulani. Sasa wakati ule unaweza kumjibu mamako namna hiyo, na awe ni mama hakuokoka na hana hekima. Unajua mtu ambaye hana hekima anaweza kufanya lolote. Kila atakachotamka yeye kitakufuata. Sasa wewe utakapo mama akutamkia hivyo na afe bila kuitoa ile. Sasa wewe utakapoenda kuolewa itakuwa ni kisirani kwako. Unaweza kuolewa huko usiwe na raha, unapigwa, unanyimwa pesa, unateswa kwa sababu ya neno la mama, si ni sawa? Sasa kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri alikufa na sasa unajutia, unataka kutubu, si ni sawa? Sasa kutubu kwako ni urudi kwa Kristo na umlilie Kristo kwamba mimi nilimkosea mamangu, naomba Baba hiyo laana uivunje na unisamee, maana mwanadamu yule hayupo tena. Sasa utakapomwendea Kristo, Kristo ni mwaminifu na naamini katika ndoto, naamini katika maono. Kristo anaweza kukuonyesha mtu ukampelekee kile ambacho ungempa mamako ili akufungue. Anaweza kukuonyesha mamako mdogo ama nyanyako kama yupo, akwambie nunua sukari kilo 2. Hizi ndoto ziko wazi tu. Unaweza kuona mtu amekuja katika ndoto amevaa nguo nyeupe, ni huyo huyo aliyefariki. Anakuja anakwambia, mwanangu, nimesikia sauti yako. Nunua sukari kilo 2 umpelekee nyanya fulani.
Tefanya hivyo na utakuwa umefunguliwa. Na pia kuna ile ya moja kwa moja, anaweza asilete ndoto lakini akakutakasa ukaanza kuishi maisha mazuri, lakini laana ya mzazi inakaa, isipotolewa inakaa. Kwa hiyo hata nyinyi ambao ni vijana mmekaa hapa, jambo moja tu, Mathayo 14, Mathayo 15:4 nasema heshimu baba yako na mama yako.
Mama yako.
Ilianza kwa Agano la Kale, lakini 15:4 inasema hivyo, ili siku zako zipate kuwa nyingi. Hivi leo tuko hapa, nishawafundisha kuheshimu baba na mama. Sitarajii Rozi amtukane babake, sitarajii Sara umtukane mamako, kwa sababu nishawafundisheni tayari, heshimu baba na mama. Na pia tukirudi kwa wazazi, mzazi mzuri ambaye anamjua Mungu hata kulaani wala kukutamkia jambo baya, atakwambia mwanangu ni sawa. Si umeona wazazi wengi wanajifanya tu wajinga tu. Kwa sababu anajua nikiongea itamuaffect mwanangu, na ni mwanangu bado nampenda, nifanyaje? Wacha huu ni utoto, ni nyamaze. Mzazi mzuri si haraka kupeana laana, lakini mzazi mbaya atakulaani kwa sababu hajui maana ya hiyo laana. Si ni sawa?
Yes.
Sara, sijui kama umeelewa kitu. Karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Hapo mtumishi umesema ya kwamba kama mama yuko kwenye, yaani mama hajaokoka na baba hajaokoka.
Ehe.
Nenda kugusia hapo. Hapo kama sasa, kama kwa mfano mimi mamangu, niseme mamangu ameokoka, babangu hajaokoka. Alafu kijana mwenye mimi nimemdate, mamake ameokoka ama mamake hajaokoka, babake ameokoka. Hapo unaweza kuolewa ama siwezi kuolewa?
Unaweza. Nimesema mmoja akiwa ameokoka inawezekana. Yaani wewe mwenyewe unaangalia ile familia na roho aliye ndani yako pia anakuongoza. Ndiyo, kuna watu hawajaokoka kwa sababu hawajahubiriwa vizuri vile inavyotakikana. Si tumehubiriana kanisani ya kwamba sasa hivi hata utumishi, hata sisi wachungaji hatuaminiki tena. Watu wamekuwa wakora. Sasa katika dunia watu wamedharau uchungaji na utumishi, kwamba wachungaji ni washerati, wachungaji ni waizi. Sasa wengi wamekaa tu nyumbani kwa sababu hajapata mtu amfunulie vizuri ya kwamba japo kuna wale wabaya, hata na wazuri wapo. Hebu msikize huyu uone vile anavyoenenda. Sasa kuna watu namna hiyo, sio kwamba ati hawampendi Mungu, lakini wengine waliumizwa na wachungaji. Mtu alienda akauza shamba lake akapeleka pesa kanisani, na mwingine alienda kanisani na mke wake beauty kabisa, mchungaji akamnyakua wako na mchungaji akamuoa. Sasa mtu kama yule, uchungu alionao na mchungaji hawezi kubali tena kwenda kanisani. Iko namna hiyo. Kuna mchungaji alifiliwa na bibi, akachukua bibi ya mshirika na akamuoa. Sasa hizo ndio zinachafua majina ya watumishi. Si sawa? Kwa hivyo ikiwa mtu amekaa nyumbani namna hiyo hana shida, akihubiriwa vizuri anaweza kubali. Mtu anaweza kuwa hajaokoka ni mzuri tu. Ni sawa? Kwa hivyo usijaji mtu, ni wewe unaangalia. Kwa mfano nimewapa tu jambo zuri tu. Ikiwa una mchumba, angalia familia yake. Huyu mtu babake na mamake wana uhusiano gani? Hata kama mmoja ameokoka na hajaokoka, lakini wanaongea kiheshima, wanaheshimiana. Je, mtu anaweza kuwa hajaokoka na mke wake ameokoka, lakini wanatembea pamoja, wanacheka pamoja, wanakula pamoja, wana amani tu. Wamekosa nini? Ni vile wokovu, kila mtu na wakati wake. Siku moja huyu baba ataokoka tu, si ni sawa? Lakini kama umeona kweli katika hii boma ni vita kila siku, ni mafarakano, kila ukipita na hapo ni hey, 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 hey. Mara mchumba wako unampigia simu, unasikia mchumba mwenyewe kula ngumi mpaka chini, ndio aje aokote simu baadaye akwambie ngoja ngoja ngoja, na shavu limefura, simameni hapo ndipo. Hebu pigieni Mwalimu Elena makofi, pigieni Yesu makofi mazuri. Tafadhalini, mkiniona naja huku kwenu mara kwa mara, huwa natafuta tu muda, kwa sababu mara nyingi nasafiri na mara nyingine naweza kuwa busy. Sasa nikipata nafasi kama hizi mimi hupenda kuzitumia ili kuwatayarisha katika maisha yajayo. Si ni sawa?
Ndio.
Wacha tuamini na tuombe. Kiongozi Neema, tuombee.
Tuamini na tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Yesu Kristo.
Acha tukushukuru Yesu Kristo ni kwa ajili ya kipindi hiki Baba wa rehema.
Yes.
Tazama, umekupendeza iwe kama ilivyokuwa Yesu.
Ndiyo.
Nasi tunakushukuru Baba wa rehema, ni kwa ajili ya mtumishi wako Yesu Kristo.
Ndiyo.
Tunamkabidhi mwako mikononi Yesu.
Yes.
Acha ukamtie nguvu, ukamsimamishe, mzidishie Baba wa rehema.
Ndiyo. Ndiyo.
Asante Mtakatifu, ni kwa ajili ya vijana hawa wote mikononi mwako, ninawasongeza mwako mikononi Yesu Kristo. Acha Baba ukafungua akili zetu Baba yangu, fungua Baba masikio ya ndani, Mtakatifu wa rehema.
Ndiyo. Yes.
Yale tunayofundishwa Yesu yasiwe ni bure, Mtakatifu wa mbinguni, bali yakaweze kuwa na nafasi ndani ya mioyo yetu.
Ndiyo. Yes.
Tunakuinua, tunakutukuza, maana hakuna leni kama wewe.
Yes.
Tazama tunaenda kuachana wakati na majira Yesu, kuwa pamoja nasi, utulinde tuingiapo na tutokapo.
Yes.
Ni kwako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Yes. Amina.
Neema Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu
Na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.
Sote sasa na hata milele.
Amen. Ninawaacha na jambo moja. Japo unaona kuna wale ambao hawataki kuja kwa hii ibada, isikuvunje wewe moyo. Hata wakisema wakitukana na hawataki kuja, wewe usivunjike moyo. Kuna kitu unapata siku moja vitamsumbua na wewe utakuwa na jambo la kutatua, si ni sawa? Kwa hiyo usiogope kwamba fulani haji na mimi siendi. Hapana, yeye ni yeye na wewe ni wewe. Mubarikiwe sana.